To my channel. And also press this bell icon.
Tanzania Bara. Alama 8 ambazo imepitwa na Young Africans inahitaji sasa mshinde ili angalau mambo yakae vizuri.
Mechi hiyo itakuwa sio mechi nyepesi, mechi itakuwa ngumu. Mechi ya Singida na Simba haijawahi kuwa nyepesi hata siku moja. Ila quality ndio itatubeba mechi hiyo, tunaenda kushinda. Lakini si mechi ambayo itakuwa nyepesi kama watu wanavyofikiria. Mechi za Simba na Singida ni tofauti na Singida na Yanga. Yanga wakikutana na Singida mechi zao zinakuwa ni tofauti. Singida wameamua kuchezesha kikosi cha pili na Yanga mwaka juzi, sio mwaka jana. Bado na soka kwa nalalamika. Yanga kala sio akashinda sio goli 5 sio 4. Lakini wakikutana na Simba wanang'ata meno kweli kweli. Oh, mechi ya kesho kutwa sisi tutashinda tu kwa sababu tuna aura. Kesho kutwa tuna aura na kesho kutwa tutashinda kwa sababu tuna Innocent. Sababu anazungukaga hivi. Bwana unajua kuna kitu kakizungusha juzi tena. Mechi ya Yanga alimzungusha yule bwana akamshikilia shati yule Kamaro. Ehe. Juzi bwana hii mechi na hawa vijana tena alizungusha tena yule jamaa. Nikagundua kumbe Jeruti kwa hapa magari ilikuwa sawa. Yule kijana achana naye bwana. Innocent. Achana hiyo habari afta.
Na wachezaji bora.
Unajua ana dash kama anaenda hivi, hapo anarudi tena kwenye mstari ukiwa tayari haupo. Basi yule Kamara akashikilia jezi bwana.
Kamara
Yule Innocent ni habari nyingine. Yaani katika wachezaji ambao nimeona kwa kipindi hichi kwa Afrika Mashariki ni mchezaji ambaye anajua yani mpira anauchezea anavyotaka yeye. Si umeelewa? Yanga siku ile waliomba, unajua siku ile Diarra alifanya hivi. Kama unakumbuka. Kama inawezekana nifanywe sabu, nifanywe sabu. Akaambia endelea, hakuna mtu mwingine kufanywa sabu.
Nani sasa?
Walioomba sabu siku ile ni hawa. Acha yule jivunja yule. Job aliyejivunja. Aliomba sabu, Koplo aliomba sabu. Akaambiwa endelea. Shabalala ule upande wa Shabalala ule wa kule ule. Umeona shughuli yake? Unajua kuna saa alichukua nyasi zile aling'ata nyasi chini. Au huyu rafiki yangu achana. Huyu anaitwa Guye, huyu anaitwa Guye si Ibase nani sio anamuita huyo bwana huyo. Kama anateleza. Hii Simba mwaka huu sijui. Sasa kuna kitu nataka kusahau. Kuna beki ambaye mara ya mwisho kumpata Simba ilikuwa ni George Masatu Magere.
Ndio, nakumbuka.
Nakumbuka miaka hiyo. Simba wamekuja kumpata kwa mara nyingine tena, huyo anaitwa Rushan. Ya. Mimi sijai kuona hiyo. Yaani Okello anakimbia na mpira anaenda kufunga goli. Kama unapokea simu pokea sana. Mimi hii swala la kwa lazima kwa sababu nataka ni swala la msingi nakwambia. Okello anakimbia anaenda kufunga goli Okello. Si umeelewa? Rushan kaachwa kama hatua 4. Hii Simba mjanielewa vizuri.
Ni kama Simba hivi nakupagawisha yani.
Bado hujanielewa vizuri. Rushan kaachwa hatua kama 4 na Okello. Okello anaenda kufunga goli. Bwana unanipata ndugu yangu? Alichofanya Rushan, alidive mara ya kwanza akiwa hewani, mara ya pili afu ule mpira akautoa kwa kichwa. Bado hujanisoma bwana.
Hapa namuona kumkaba Okello.
Okello anakimbia na mpira anaenda kufunga goli. Alichofanya Rushan, alidamp mara ya kwanza, mara ya pili akakuta ule mpira akaenda akautoa kwa kona. Sijawahi kuona kaka. Pale lazima ufungwe. Rushan. Kwa hiyo Jayrutty juzi kumpa gari. Kwa sababu nasikia na kwenye mpango yumo na kupewa gari Rushan. Na kupewa mkataba juzi ilikuwa ni sawa. Na mchezaji mkubwa akipewa mkataba sio miaka 3 au mingapi, ni mwaka huu.
Unadhihirisha ukubwa wa mchezaji
Ya mwaka mmoja. Anayechukua miaka 3 ana uhakika huko mbele aendako. Yule anajua anachofanya. Kwa mwaka huu napiga mwaka huu, mwaka kesho mwenyewe utaingia kingi mwenyewe. Kwa kazi ya Rushan, mchezaji mkubwa aingie mkataba mrefu kaka. Sio miaka 5, huyo ana uhakika huko mbele kukoje. Yeye ana uhakika na kazi yake. Ndio anamwambia nipeni mwaka huu, mwaka mmoja tu unamtosha. Hiyo Rushan. Na watazeni mchezaji mmoja baada ya mwingine. Nimetoka kwa nani? Nimetoka kwa Innocent. Sasa hivi nimeenda kwa nani? Kipa wa Simba. Ya national team ya Niger. Ya. Yanga wamefika mara mbili.
Yanga?
Wamefika mara mbili.
Wapi?
Kwenye goli lake. Wamefika mara ngapi? Mara mbili. Acha hiyo waliosema offside ya nani ya Dube. Ile sio offside ujue. Ujue kamati ya masaa 72 wao walichofanya ni kama kubalansisha tu. Shughuli ilikuwa huyu lazima ni huko alikuwa mkavu kukataa ile goli. Ile unajua nataka uone roho ngumu ujue. Ile kuambia sio goli. Wewe unaona kabisa bonge la goli unaambia sio goli. Hii aibu. Refari akaja akamuuliza bwana, wewe unasemeje? Wewe unaona vipi? Anasema naona kama goli, lakini mimi mwanzo nishasema sasa itakuwa aibu. Niseme ni goli sasa hivi mwanzo nasema sio goli itakuwa utata. Maana yake lile ilikuwa ni goli dhahiri. Ndio maana masaa 72 wamekwambiaje? Yule refari lazima yule haruhusiwi kuchezesha ndani ya miezi 6.
Haruhusu kuchezesha ndani miezi mingapi? Miezi 6 haruhusu kuchezesha pambano lolote. Maana akakata goli nini? Hapo angalia Simba ilivyokuwa timu ya mpira. Wala hajaenda TFF, hajaenda bodi ya ligi, hajalalamika kokote. Maana yake Simba ni timu ya nini? Timu ya mpira. Nyinyi ndio tofautisha. Kuna timu ziko hizi. Kuna timu ya mpira alafu kuna timu ya malalamiko. Na Yanga siku zote ukiona anakosa ubingwa anaanza malalamiko. Mapema Yanga mimi sinawajua.
Hii ndo dalili ya Yanga kukosa
tayari ubingwa wa bebi.
Tuambie mchungaji.
Mbona hesabu ndogo tu.
Mtu usipige mimi na wewe ndugu yangu.
Simba na Yanga Bombani za nani? Pemba. Si umeelewa? Yanga anakufa tatu. Yanga na Azam, Yanga anakufa. Simba bingwa.
Eh?
Basi.
Hayo mahesabu yapoje?
Mahesabu mafupi tu.
Yapoje?
Simba na Yanga.
Ili Simba kuwa bingwa.
Simba na Yanga. Bombani wapi? Pemba. Yanga anakufa tatu. Si umeelewa? Yanga na Azam, Yanga anakufa, Simba bingwa. Wale hesabu hazitaki sio maelezo mengi, sio hitaji su uende wapi, sio ndio mahesabu nayokuambia mimi. Na utakuja kuniambia na kitu nikisema mimi kinakuwa kweli.
Vipi kama mkipata sare huko mnakoenda?
Bado hujanisema. Hujanielewa.
Nishakuelewa tayari.
Hii niliyokuelezea ndio ubingwa wa Simba. Sasa Yanga waga na macho. Yanga wanajua. Sasa tufanyeje? Tuanze kulalamika mapema ili marefari waweze kutubeba. Sasa niambie, goli walilofungwa la halali Simba. Alafu Simba asiende kulalamika, Yanga anaenda kulalamika. Wewe ni maajabu hayo. Yaani yeye anaenda kulalamika eti sisi tunaonewa. Badala ya Simba yeye kulalamika goli letu lilikuwa zuri, tumefungwa goli letu tumeonewa na linesman. Simba wala halalamiki. Simba ni timu ya mpira, sio timu ya malalamiko. Simba wamekufungwa goli na Tambwe la mkono. Simba akasema ewala. Simba wala hana tabu. Kwenye goli tano kuna magoli mawili kwa ya offside. Simba kulalamika wala kwenda kokote. Maana ni timu kubwa, ni timu ya mpira. Timu ya mpira ilalamikagi. Yanga wao malalamiko. Na ingekuwa Yanga wamepata ile goli, alafu yule referee yule lazima akawanyonga, wewe ligi isingechezwa.
Mchungaji, umepiga hesabu hapo, lakini mna mechi ngumu zile ya Singida. Mnajua kwamba mnapata
Kaka, Singida watacheleweshea tu kufa tu, watafariki. Yaani watachelewesha tu muda wa kifo, lakini kifo kiko pale pale. Mimi nakueleza. Simba hii kaka, hata ukipoe Simba utashinda kupanga rafiki yangu. Simba hii inavyotisha safari. Alafu imefikia hatua sasa hivi Chama hapewi majukumu mengi, yeye anapewa majukumu yale ya mwisho. Kazi iko kwa huyu bwana huyu Innocent anapozungusha pale katikati. Sasa shughuli si mimi nashindwa kuelewa. Sasa ina maana hao mabwana wanao Simba walivyoamua kufanya hivi, ina maana ubingwa wanautaka mapema, sio wanataka kitu gani?
Wamefanya nini Simba?
Kasi ya winga huku na huku. Huyu anapopiga, huyu gari anapokimbia na Innocent wanapokimbia, na hapa katikati ujio wa Chama na Oura pale katikati.
Wewe na
Waulize Yanga, nenda kwa mabeki wa Yanga leo kaulize, watakwambia ule mziki achana nao.
Mziki mnaenda kuhamishia kesho dhidi ya Singida.
Yeye ni ya Singida. Na mechi ya Singida sisi hiyo mechi wanachelewesha kifo tu, lakini lazima wafungwe. Hiyo haina jinsi. Mimi nishakwambia Simba bingwa mwaka huu. Yaani bingwa mwaka huu ni Simba Sports Club. Weka kama ninavyokuambia.
Sije ukaja kubadilika.
Mimi nakwambia kweli. Mechi hii, hata mechi ya Yanga mimi nilikwambiaje hapa? Hapa hapa nilizungumza. Kama unakumbuka nisemeje? Mechi Simba anashinda au sare? Na tulishinda. Jamaa kama kutunyonga tu. Tena mkavu kama mkavu kabisa, sio goli. Bwana anaulizwa vipi, anasema sio goli. Ile goli mpaka leo linaniuma. Ile goli katika vitu vinaniuma, ile goli linaniuma sana. Goli halali unalikataa rafiki yangu, goli zuri kabisa.
Yanga wamehoji, bodi ya ligi wametumia kigezo gani kusema goli ni halali?
Na Yanga eti nao wamegeuka, Yanga nao watu ajabu. Eti wanasema yule lazima nikateje ile goli zuri eti. Yanga nao wameweza kusema haya maneno.
Wameanza kusema.
Wamesema haya maneno kwa sababu ujue wewe hujanielewa. Yanga anataka halalishe na ile ya Dube ionekane nao ilikuwa sawa. Anataka halalishe na ile ya Dube. Lakini ya Dube ukiangalia ni offside kabisa dhahiri. Ya offside inakuwa vile. Mwalimu anafunga goli zuri unasema ni offside. Kwa jinsi alivyochukua ule mpira, unajua ule mpira ulikuwa kama ulipigwa kama cross ule. Umeona? Sasa yule wakati yule kama anavyohangaika Diarra, unajua Diarra siku ile kuwa man of the match alistahili. Kwa sababu mpaka half time ilikuwa Diarra ale goli 4. Kwa michomo ambayo ametoa. Kwa hiyo alistahili kabisa siku ile kuwa man of the match ya ile mechi.
Selemani Mwalimu amefungiwa. Ndio striker ambaye mlikuwa mnamtegemea. Jonathan Sowah hajasafiri na timu.
Alafu hii Simba bwana anahitaji sana striker. Mfumo wa mwalimu. Hata striker asipokuwepo.
Ana haja.
Hata mna haja. Tumeona juzi kina Chama anafunga ma striker. Ni mfumo tu, yani ukiseti mfumo wako, striker hata mabeki wanafunga. Ni mfumo wako wewe mwenyewe utakavyo useti. Yale mambo ya zamani tu lazima una mshambuliaji, ni mambo yapitwa na wakati.
Mwalimu kufungiwa si pigo kwa Simba.
Wala Simba kujivua na hazina wachezaji hata usipokuwepo. Hata usipokuwepo huyu mwalimu, Simba anapata ushindi. Kwa sababu ni mfumo wa mwalimu ambao yeye mwalimu anaye na mfumo gani? Mfumo wa Simba ni kwamba mawinga ndo wanacheza sana na mpira katikati ukidondoka pale mtu yote anafunga. Nyinyi mjaelewa mpaka hapo. Ndio Simba. Ndio maana Innocent anaamua anavyotaka yeye. Maana yule bwana anankosha sana yule bwana. Innocent ananipa raha sana. Na Jayrutty Jayrutty kitendo cha kumpa gari. Kumbuka Jayrutty unajua katika mkataba unajua kutoa magari ulikuwa haupo juu. Hii kaamua yeye kwa mapenzi yake yeye. Na akasema Jayrutty sasa hivi naye atatoa magari, hata mimi mchungaji nitapewa gari. Habari hizo zimesambaa.
Sema hadi mashabiki
Mashabiki watapewa sasa kwa kuanzia nitaanza na mchungaji wa Simba kupewa gari.
tutarajia.
Yeye kaamua sasa hivi hata mambo ambayo kwenye mkataba anatoa. Bado gari sasa wachezaji yuko kwenye maji inakuja. Mchungaji wa Simba. Kwani hizo habari hamjazipata? Sambazeni habari ndio hizo. Mtu wa kwanza kupewa shabiki kupewa gari na Jayrutty ni mchungaji wa Simba.
Wengi
Bwana, mbona hii eneo mtaka kulisimamia sana hili? Au unataka nipewe gari ndugu yangu?
ni jambo zuri.
Shabiki wa kwanza kupewa gari na Jayrutty ni mchungaji wa Simba. Shabiki wa kwanza kupewa gari na Jayrutty ni mchungaji, haikuwa kwenye mkataba. Hata wale wachezaji leo kupewa magari haikuwa kwenye nini? Kwenye mkataba. Gari ya wachezaji inaitwa nini Liza? Inaitwa nini?
Eliza.
Liza yuko kwenye maji inakuja. Simba wana balaa mwaka huu. Mwaka huu Simba wana balaa. Yaani Simba tumepania vibaya sana.
Mmepania kweli kweli.
Hasa mechi hiyo ya Pemba sasa hiyo, Gombani, Simba na Yanga. Utaona huruma. Tena Yanga anaweza kuambia hawaendi, mimi nakwambia. Kwa sababu ishachungulia eh. Hii mechi hii hapo tumefungiwa. Uwanja umefungiwa, uwanja umefungiwa.
Asa peleke Meja pale Samuel.
Samuel tupeleke, tunapeleka Gombani, Pemba.
Samuel pale.
Kama mpo serious sana huko sio?
Samuel pale wataweza kutoboa vyumba.
Wewe umeona mziki waliopigwa nani hapo Unguja. Kwanza ule mziki waliofungwa Unguja, nasikia Baka anauliza mwenzake hii Simba ile ile au nyingine, anaambia ndio hii hii sasa hivi. Kwa sababu pale kuna kuagizana unajua. Bwana kamkabe nani? Kamkabe huyu Aura. Kaambia Aura kwa spidi anayoenda nayo, mimi hapa nihamie upande huku, kuna unafuu. Kwa Innocent.
Kwa Libasi au?
Sasa kwa sababu Libasi naye namuona anaingia ndani ona. Jobu mkabe huyo, jamaa anaingia huyo hapo yuko hapa.
Hawaelewi.
Simba hii bwana hii Simba inatisha. Siku ile katika mtu ambaye alipata wakati mgumu ni Diarra. Alitoa michomo mingine mpaka na mikono, mingine na miguu, mingine na kichwa.
Ni kweli mchungaji, wale wachezaji wa Simba Young Africans wanaanza?
Nani?
Wale wachezaji wa Simba tuwachukue wakina Libasi, wakina Aura, tuwalete Young Africans pale. Wanaanza first 11.
Yaani sio wale tu. Hata Kibabage anaanza. Sasa Kibabage kitu kilichoonyesha siku ile ni cha peke yake Kibabage. Sasa nani alimcoach siku ile? Unajua Kibabage siku ile ilikuwa kazi yake yeye ni kupanda. Alafu Shabalala yeye hajawahi kuvuka ule mstari unajua. Mpaka mechi inaisha, yeye alikuwa anaishia huku. Hajawahi kuvuka ule mstari. Kwa kasi, kwa sababu Yanga tulikuwa tunakabia juu. Muda wote tunakabia juu, tunaemea juu. Kwa hiyo ikafikia hatua sasa. Unajua Jobu ana akili, akaona hii mechi hii nitaadhirika. Nini nimeumia. Kocha anamlazimisha endelea, akamwambia mimi nishaumia, nishakwambia nishaumia. Kasisi iwezi. Kwa hiyo angebidi kuadhirika siku ile.
Kwa hiyo ni kweli wanaanza, wanaweka bench.
Wale wote mpaka Kibabage anaanza. Sio Kibabage tu. Wakina Rushani nao.
Jobu na Baka wanaanza.
Kwanza kwa kocha cha Simba wa Yanga kuja kuingia pale ni huyu mmoja tu peke yake.
Nani?
Yule nani unamuita nani? Anayefunga hivi. Mimi ndo namkubali sana yule.
Anafunga?
Domaro sio unamuita Domaro?
Damaro.
Yule ndo mchezaji Yanga.
Ndio anaanza Simba.
Ndo anaanza. Lakini yule mwingine yule kama Molinga, nani yule?
Ila
Yule na Dopu sijui kama Molinga yule ana lolote. Hamna mchezaji pale.
Oh, Devu ni Molinga.
Hamna lolote. Huyu mwingine Prince mtoto wa mfalme kama kawaida yake speed tu. Nafasi 20 zote anakosa, wala hana shida. Mchezaji ni yule anayekwambia aliyefunga nani? Aliyefunga mwenye rasta yule. Huyo Domaro huyo.
Mwenye rasta.
Huyo anaitwa Domaro anaitwa nani?
Yule sio Damaro.
Hata jana alifunga goli.
mwenye rasta unamzungumzia Buba.
Mwenye rasta.
Ndio Buba eh? Ndio mwenye rasta huyo. Basi yule ndio mchezaji Yanga Afrika peke yake pale mbele nakwambia. Hao wengine hao wote bahatisha ndurute wote hao unaona. Mimi silikwambia hata wale wa mwanzo leo ondoka nikwambia hapa hamna wachezaji. Je, Yanga waliwatoa kwa watoa kwa mkopo? Sio watoa wote. Mchezaji unamjua tu siku ya kwanza unaona mchezaji au sio mchezaji.
Kwa engineer amewapiga Yanga.
Kupigwa kama kawaida lazima endelee kupigwa na engineer. Safari anazidi kudrop. Wewe nikueleze kitu bwana, nyinyi mjajua. Tokea alivyoondoka Aziz Ki.